Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe msikilizaji. Karibu kusikiliza uchambuzi wetu wa habari leo hii, uchambuzi ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za waandishi wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo na burudani, pamoja na habari za kimataifa na zile za kitaifa. Msomaji wako wa leo ni Tebukuru Tantine Aldama. Karibu na tuambatane kwa pamoja. Kabla ya uchambuzi wetu habari kwa kina, hebu fateni habari muhimu inayosomwa hapa naye Baumesadi Francois. Karibu.
Ni kushukuru sana Bi Bukuru Tantin kwa kunipa fursa hii asubuhi ya leo. Pabaraka, shirika la AGEPAD limekabidhi mtaa wa afya wa Fizi vifaa vya matibabu kwa ajili ya watoto wenye kuwa na ulemavu, mkiwemo kifaa cha ecograph, vitanda vya kunyooshea watoto wenye kuwa na ulemavu, pia na viatu pamoja na mambo mengine. Makabidhiano yamefanyika Alhamisi ya tarehe 23 Mei 2024 ndani ya chumba cha mikutano cha Mahamati mjini Baraka, wakati ambapo tabaka mbalimbali zimeweza kushiriki kwenye makabidhiano hayo, mkiwemo mkuu wa mji wa Baraka, Meya Jacques Mbuto Hussein. Niko miongoni mwa watu wanaopenda sana kwetu Fizi Baraka, kwa nini huko chimbuko langu na ninajitahidi kuchangia kwa maendeleo ya kwetu. Ndivyo amesema waziri jimboni Kivu Kusini husika na miundombinu na uboreshaji wa tarafa Sisa Wanumbe Gaston, ambaye ameomba raia kubaki na utulivu juu ya swala la mashine mbili zinazopatikana ndani ya mji wa Baraka. Na katika habari zingine ni kwamba imesimikwa rasmi Jumatano Mei 22 pa Kinshasa ofisi ya mwisho ya bunge la taifa. Hivyo ni kisha uchaguzi wa wanamemba 7 wanaounda ofisi hiyo, mkiwemo mpinzani mmoja. Utaweza kufahamu pia ni akina nani ambao walichaguliwa katika ofisi hiyo. Niweke nukta katika habari muhimu, mwenzangu Bukuru Tantin.
Asante sana Baumesadi Francois kwa kuletea wasikilizaji wetu habari muhimu asubuhi ya leo. Na sasa tunaingia kiundani ya uchambuzi wetu habari tukiwa katika mji wa Baraka. Ni wanafunzi 72 ndio wamepata vyeti vya mafunzo ya kujua namna gani wanafunzi hao wanaweza kuokoa raia na mali yake wakati wa janga la mafuriko na mlipuko. Mafunzo hayo yametamatika Alhamisi hii ya tariki 23 Mei mwaka huu, yaliyochukua muda wa miezi miwili. Kwake Fuime Kikobo Simo, kamanda ambaye anaangalia polisi wanaohusika na kupiganisha majanga katika mji wa Baraka na tarafa ya Fizi, ametoa shukrani zake kwa vyombo vya habari na kuomba kwa wanafunzi hao kutenda kazi kama walivyofunzwa.
Tutashukuru kwanza mweye wa journaliste paske mulikuwa na sie tangu mwanzo na leo tena munakuya kutusindikiza, vraiment tunashukuru sana. Ya pili tutashukuru tena bakubwa ya mchi yetu ya Baraka ambayo balituruhusia kufanya mafundisho na batoto. Leo batoto banatoka ba sapeur pompier batapata mabreve yabo, ni kitu ya kufurahia sana na kubashukuru sana, notamment maire de la ville, bakubwa ya jeshi, ya police, ya ANR, ya DGM, auditorat, bale bote tunabashukuru sana parce que c'est à travers abo ndio tuliweza kufanya mafundisho. Oui, mwanzo tulianza walikuwa wengi, me hapa tunamaliza 72 ndio banaweza kumaliza mafunzo. C'est vrai haikukuwa facile mais banaweza quand même. Bon, kwa wanafunzi balipata elimu ya mingi muda ya 2 mois banapata ule mafunzo, likizani batamettre en pratique mafunzo yote yene banatoka kupata. Banapata makuru ya mingi, déontologie policière anti-incendie, banapata technique de secours, banapata prévention et lutte contre les incendies et les catastrophes naturelles. Ni bitu ambayo huku kwetu Baraka Fizi hakuna mtu anaijua kama batajua namna gani ya kuitumikisha sasa.
Sasa banapata mafunzo, baoneshe sasa kama banakuwa baskari ya moto, paske banafunzwa kujua namna gani ya kufanya ile ma prévention, namna gani ya kulutter contre ma incendie. Donc bakuwe na fier leo paske banatoka ba sapeur pompier.
Kwa waliopata vyeti hivyo wameonyesha faida mbalimbali walizozipata katika mafunzo hayo na kuhimiza wengine kujitokeza kwa wingi kwa awamu ya pili ya mafunzo hayo kama wanavyojieleza mbele ya maiki yetu.
Tunakusanyika hapa siku ya leo sababu ndo siku ambayo tunakuja kuchukua brevet zetu za formation. Tulifaidika vitu vingi sana. Zaidi sana ya muhimu zaidi ilikuwa ni extinction, maana tulikuwa tukisikia tu habari ya extinction, tulikuwa tujue extinction ni nini, lakini inasaidia wakati ambao kuna mripuo fulani sehemu fulani, walituonesha metodi gani ambazo tunaweza tukafanya ili kuzima moto, mambo kama hayo na kadhalika. Katika maji pia tulioneshwa namna gani ya kuweza kuokoa watu ambao wanapata na majeraha, watu ambao maji imeingia ndani ya manyumba, wengine wamefanya ajali sijui, na sisi ndio wale ambao tunahusika kwenda kuokoa. Ya wale ambao kupata mafunzo ningetaka kuwahimiza, maana wengi walikuwa wanajua kuwa ni kazi ya askari, tutakuwa sijui tutashika mabunduki masilaha, lakini sio hiyo hiyo ambao walikuwa wakiwazia, sio hiyo. Naweza nikahitaji kwa wanawake zaidi sana, maana wanawake walikuwa ni wachache sana, na wengi walikuwa wakidharau, wanasema hapana, siwezi nikaweza hiyo kazi ya kijeshi. Kwa hiyo tungewasihi kabisa waje waone yale ambayo tulikuwa tukifanya kuwa ni ya maana sana, maana kuna wengi ambao wanasoma hapa lakini hawana kazi zozote zile, na ilikuwa ni kazi muhimu sana kwa kujitolea kabisa. Walioandaa mafunzo hayo tunasema Mungu tu awabariki, maana ni kazi ngumu ambayo wamejitolea kwanza, pia kutufunza ili tuelewe, yani ilikuwa ni matoleo kabisa.
Bo, mafunzo yamepita katika hali nzuri ya kufurahisha na ya kupendeza. Kibinafsi nilipendezwa sana na mafunzo, sababu mwanzoni nilikuwa na mimi na mashaka mashaka kama wengine, lakini nilivyosoma, baada ya kusoma niliona kuna faida fulani ambayo tuliipata kwenye mafunzo. Tunaweza tukawaita waje kwa wengi, sababu idadi bado ni ndogo na ni kazi ambayo inaomba wengi, aidha watu wengi kwa kuitumika, sababu watu wengi walishindwa kuja kwa kusikia mabari habari, watakuwa waaskari mara wataenda Nord Kivu watapigana ni hivi. Hapana, sisi si maaskari, ni polisi anti-incendie. Ina maana kazi yetu ni kusaidia raia kuwaprotéger kuma incendie, kuma catastrophe naturelle, maéboulement na zingine accident, voire même accident de circulation. Zile ndo kazi zetu sisi. Si maaskari kama tutakamata mabunduki tunaenda pigana na M23, hapana. Kitu tukapenda tuambia raia kama waje kwa wingi tusaidie nchi yetu. Hii ni kazi ya nchi. Bo, tunaita wazazi waelewe kama kazi si kazi ambayo wanafikiria kama wanavyozani, sababu inayowatia mashaka ni ile watakuwa na wanajeshi, sababu wazazi wengi hawapendagi watoto wao kuwa wanajeshi, lakini tunawahakikishia kama basapeur pompier si wanajeshi, wanaitwa wa polisi anti incendie. Na maana kazi yao ni kutumika juu ya kusurveiller, kuprotéger raia na maincendie. Tukisema incendie ni mlipuko, kwa Kiswahili kingine tunaweta wazima moto. Si wa polisi kama wale wa polisi nationale tutagusa silaha, hapana. Sisi kazi yetu ni kuzima moto wakati kunatokea janga la moto, kukitokea mafuriko nini nini. Tushamaliza mafunzo na tulifaidika kirefu. Kwa sasa hatuwezi tena tukadanganywa na watu wengine. Ilikuwa watu wazima, ina maana tukisema watu wazima ni watu kuanza miaka 18 kupanda. Watu wote walikuwa wanalengwa, wanawake kama wakati kunatokea janga la moto, kukitokea mafuriko vile wanaume.
Hapa tuko ni kwa ajili ya formation ya basapeur pompier police d'incendie, sababu leo njo itakuwa remise de brevet. Kwa mafunzo haya nilifaidika mubitu vya mingi sana, sababu mwa hii mafunzo ilinielimisha na tulipata mafunzo mingi tu yenye balitufundisha fundisha kama vile reglement militaire, commandement militaire, déontologie de la police d'incendie, extinction, cours de cadre, byote manake bilinifurahisha na bilinisukula cerveau. Najua baada ya mafunzo haya tunapangilia juu Mungu akisaidia tunaweza anza tumika na kwenye tutaweza tumikia, inajua hatujui kama tunaweza tumite wapi, juu vyote ni kazi yenye tulijitolea. Naweza penda bengine bote bajikaze bakuye, sababu batu bako na wazia se labda se tuko naingia mu mambo ya politiki. Hii haiko politiki, bali ni tuko banasemaka bazima moto, tuko ba police d'incendie ou police du feu bakuye, na tuko na besoin ya batu ba mingi, ba fille, ba garçon, ba.
Tukiwa tu katika mji wa Baraka, shirika la Jepade mjini Baraka limekabidhi mtaa wa afya wa Fizi vifaa vya matibabu kwa ajili ya watoto wenye kuwa na ulemavu, mkiwemo kifaa cha ekografi, vitanda vya kunyoosha watoto walemavu na viato na kadhalika. Magabiziano ambayo yamefanyika Alhamisi ya tariki 23 Mei mwaka huu ndani ya chumba cha mikutano cha Mamati mjini Baraka, huku tabaka mbalimbali zilihudhuria kwenye magabiziano hayo ikiwemo meya wa mji wa Baraka. Mwenzetu Safari Alimasi alihudhuria kwenye magabiziano hayo na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Ni kupitia wimbo huo wa taifa ndipo sherehe hizo za magabiziano zilianza, na ni katika ule mpango wa maisha kwa wote unaotekelezwa na shirika la JEPAD huku ukizaminiwa kifedha na Impaction Foundation, ndipo shirika hilo lilikabidhi vifaa vya matibabu kwenye mtaa wa afya wa Fizi kwa ajili ya watoto wenye kuwa na ulemavu. Tabaka mbalimbali zilihudhuria kwenye magabiziano hayo, akiwemo meya mmoja wa Baraka, mganga mkuu wa mtaa wa afya wa Fizi, mapasta, mashirika ya kiraia, wakuu wa division ya elimu ya Kivu ya Kusini ya pili, pamoja na tabaka zingine za watu. Katika mazungumzo na Radio Kivu, Bwana Jacques Mbocho Hussein, meya wa mji wa Baraka, ameshukuru vya kutosha shirika la JEPAD, huku akionyesha kuwa shirika hilo linaanza kutekeleza yale yaliyoahidi.
Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu kila uchapo ni uwezo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na kwa kuwa amependezwa na sisi tuweze kuamka na tuweze kusimama, ni kwa sababu baraka ambazo ametuandalia zipo mezani. Kikundi cha maendeleo AJEPAD ambayo iliweza kuweza kuona siku katika jiji letu la Baraka na yale ambayo AJEPAD aliweza kusema atafanya, pamoja na kominote nayo ikasema tutakuunga mkono. AJEPAD inakwenda kutimiza jambo baada ya lingine. Watoto wengi wamekwisha kusaidiwa kwa mambo ambayo hawangeweza kuishi, lakini leo wameweza kupata huduma, wakiweza kusafirishwa hata kwa nchi za nje kwenda kutengenezwa. Hivyo AJEPAD aliweza kufikiria kuweza kuwasaidia waganga kupata vyombo vya kazi.
Upande wake Bwana Mashaka Rashid, coordinator wa shirika hilo la JEPAD mjini Baraka, ameonyesha hapa malengo ya shirika hilo.
Shirika letu lina lengo kubwa ni kuchangia katika kuboresha hali ya maisha ya watoto na vijana hata jamii kwa ujumla. Na muono wetu au vision ni kwamba kukuwe jamii ambayo kila mtu anafaidika vya kutosha na kunjia mbalimbali na anachangia katika maendeleo ya kudumu. Na tunatekeleza mambo ya kimaendeleo katika domene mbalimbali, na hatuwezi kutumika bila kuungwa mkono na watu wengine. Ndio sababu tunashirikiana na mtaa wa afya wa Fizi, lakini pia Meri ya Baraka ambayo inatuunga mkono katika njia moja na ingine. Wazazi pia nao wanachangia katika njia mbalimbali. Tunashukuru pia makanisa na pia mashirika ya kibiashara ili tunaita FEC, lakini hata shirika za kiraia tunashukuru sana kwa mchango wenu katika mashauri.
Hata hivyo, kwa upande wake Bwana Albert Mangaiko Sadik, mganga mkuu wa mtaa wa afya wa Fizi, ameshukuru shirika hilo kwa kuwa vifaa hivyo vinakuja kujibu kwa mahitaji ambayo raia wa mtaa wa afya wa Fizi wanayo, hususan ni watoto wenye kuwa na ulemavu.
Kwa jina la zone de sante yetu na kwa jina langu binafsi, ninakuwa mwenye kuwa na neno moja la shukrani kwa upande wa wafadhili wetu wa AJEPAD. Tunashukuru kwa kuwa leo tunaanza kuona kama vile ndoto yetu ya kuweza kupana yale matunzo tunaita rehabilitation à base communautaire inaenda kutimilika hatua baada ya hatua. Tuko na aire de sante 31 katika mtaa wetu wa afya wa Fizi, lakini AJEPAD kufatana na mwaye zake amelenga kwanza jiji la Baraka. Kwa hiyo tutakuwa kwanza na aire de sante 6 ambazo zitanufaika na msaada wa AJEPAD. Na kama alivyoongea mheshimiwa maire wa ville, hapa tayari tunakuwa na ecographe ambayo itakuwa pale kwenye tumelenga kutia ile centre yetu ya physiotherapie, ni centre santé ya Baraka ambayo itaanza kazi katika siku za usoni. Lakini baadaye tunakuwa na matumaini ya kwamba muzile zingine 5 aires de santé ecographe itakuwa pale. Acha niongee kidogo kuhusu hizo ecographe.
Zitachangia sana kuweza kuona haraka kama kuna ulemavu katika mimba ambayo inatungwa, na inaweza ikasaidia kuchukua azimio fulani la kuruhusu mimba endelee, kutibu mimba kwa kuweza kupunguza ulemavu katika jamii ya watoto.
Vilevile shirika la raia mjini Baraka likiwakilishwa na Yabecha Kubuta Jojongonda, mwenyekiti wa shirika la raia Sosiko RDC, hawakuficha furaha yao.
Sisi kama shirika za kiraia katika jiji letu la Baraka tunashukuru kwanza ONG ambapo inaitwa AJEPAD kwa kazi ambapo imefikia kufanya kwa leo kwa kusaidia mtaa wetu wa afya ambapo umewakilishwa na medecin chef de zone, na pia kwa magabiziano ambapo imefanyika leo kwetu inaonyesha kwamba kuna mashirika ambapo inakuwa inajali watoto walemavu ambapo walikuwa wanahangaishwa sana na kusaulikwa sana katika maisha, lakini leo tumeona kwamba kumbi kuna vingine vitengo ambapo vinahusika na kusaidia watu vilikuwa vipo, na leo tumejishuhudia sisi wenyewe. Ni kwetu sisi kusema kwamba tunashukuru mtaa wa afya kwa kupewa hivi vitu na wavichunge vizuri, na sisi kama raia tuendelee pia kuwa nafata kanuni ambapo watakuwa wanatuambia.
Upande wa wazazi wa watoto wenye kuwa na ulemavu katika muji wa Baraka walitaja kufurahishwa sana, kwani walikuwa wakihangaika kwa ajili ya watoto wao kupata matibabu, ila kwa sasa watu hangaika kama alivyoeleza mmoja kati ya wazazi.
Na sisi wazazi wa watoto walemavu tunashukuru sana tena sana kwa msaada ambao tulipata wa materiel ya kutengeneza watoto. Antuka tulikuwa tunasumbuka sana kutoka hapa tunaenda Uvira, tunaenda Bukavu, lakini kwa sasa tunakuwa na santre yetu hapa. Mungu asifiwe. Na ule mzamini ambaye aliwaza hiki kitu, antuka atuye kama tumulipe nini, Mungu ye peke atamulipa.
Mwishowe, meya wa muji wa Baraka Jacques Mbocha Hussein ameshukuru wote waliochangia kwenye kufanyikisha swala hilo.
Vile vile tunamshukuru dokta ambaye ndiye anayekwenda vile vile kurahisisha mambo mengine kwa kuweza kuwa sawa, kwa sababu ni yeye ndiye anayekwenda kusensibilize na kuambia watu hata kushauriana na JEPAD kwa yapi yaliyo mahitaji na nini cha kuweza kufanya. Asante sana, naona kama tutakwenda kupapasa, hatutakwenda kusikia wala kuona, na naamini kama chombo hiki ambacho bado ni kimoja na vingine vinakuja kitaanza kufanya msaada mkubwa na kuinua huduma yetu ya afya. Asante.
Tukumbushe kuwa shirika la JEPAD linapatikana katika muji wa Baraka, huku likiwa na lengo ya kuchangia kwa maendeleo katika sekta mbalimbali, hususan ni katika sekta ya matibabu kwa watoto wenye kuwa na ulemavu katika ule mpango wa maisha kwa wote Mavi pour tous katika lugha la Kifaransa unaodhaminiwa na Impaction Foundation.
Asante sana Safari Alimasi kwa ripoti yako hiyo. Tukisalia mjini Bukavu, niko miongoni mwa watu wanaopenda sana kwetu Fizi Baraka, kwani ni huko chimbuko langu na ninajitahidi kuchangia kwa maendeleo ya kwetu. Ndivyo amesema waziri jimboni Kivu ya Kusini husika na miundombinu na uboreshaji wa tarafa Sisa Wanumbe Gasto, ambaye ameomba raia kubaki watulivu juu ya swala za mashine mbili zinazopatikana ndani ya mji wa Baraka. Katika mahojiano na Redio Kivu Baraka, waziri jimboni wa Itepere ameonyesha kuwa kuna madhara ambayo yanatokea ikiwa mtu achukua kitu bila kupewa. Vile vile amekanusha taarifa za kusema kuwa yeye ameomba vyombo hivyo kwenda mjini Bukavu. Tumsikilize kama alivyoeleza hapa.
Ndugu, fahamiani hivi, détournement ya bien public iko infraction, toute infraction iko punissable, iko sanctionnable. Na nataka kufasiria kitu kingine, MONUSCO na hizo contingent za nchi zingine hazikukuwa tu mu mairie ya Baraka na hazikufanya kazi tu sababu ya mairie ya Baraka, zilifanya kazi kwa tarafa nzima la Fizi na raia wa Fizi, na kama hata kutapewa vitu vitapewa na territoire ya Fizi ambapo mairie iko ndani, mairie haiko nje, iko mu territoire ya Fizi. Banaandikaka mairie de Baraka, territoire de Fizi, mairie de Uvira, territoire de Uvira, ama province de Sud Kivu, mairie de Bukavu, province de Sud Kivu. Amwezi kugabua na kuitoa ndani. Donc le bien ou avantage yote na intérêt tutadefendre, tuidefendre kwa intérêt ya raia wote wa Fizi, sababu na wale wa mairie wako ndani. Hiyo ni kitu kingine cha kufahamu. Na discours ya chef de bureau ilikamatika wazi, Alisema wazi vitu vinaachiwa serikali ya nchi. Hakuna kenye kimshinda kusema ya kuwa hiki tumeachia mairie ya Baraka, sababu hawafanyi hivyo kote, hawafanyi, vinaachiwa serikali ya nchi kufuatana na sheria ya Umoja wa Mataifa. Hata mairie ya Baraka kuko wengine waliomba, si parquet nayo iliomba, hata polisi ya Baraka iliomba, na servisi zingine za société civile waliomba. Wasubiri utaratibu utafanyika salama. Na ingine muliona iwe barua ya liwali ama iwe maandishi niliandikia nani mshauri kwa ndugu maire, nilimuomba aseme vitu virudie Bukavu. Hakuja semwa hivyo, virudishwe mahali viliachwa ili vilindwe, na kuna viungo vya serikali vinalinda, tuna jeshi, tuna polisi, na wangoje utaratibu utakaofanyika. Lakini mashine na hakikisha tena ziko za contingent, haziko za MONUSCO. MONUSCO ainge zipana, na ndio sababu ya kwanza hazikuwa muliste ya MONUSCO, lakini ziko répertoriées ku liste ambayo mimi niko na mimi ndio nilisinyaka na général mwenye alitoka Kinshasa alitumwa, sisi wawili ndio tulienda kusigner au nom du gouvernement.
Huyu ameongeza kuwa yuko napiganisha kwa ajili ya maslahi ya Fizi na mji wa Baraka, tofauti na vile wengine wanaweza kufikiria.
Ujumbe kwa raia wote, Umoja wa Mataifa ulikuwa pale kupitia MONUSCO, ulitumikia raia wote wa Fizi, na ni Fizi yote inaweza kufaidia, sio mairie ya Baraka tu, wa secteur ya Nganja, ya Mutambala, ya Lulenge, ya Tanganyika. MONUSCO ilikuwa na hiyo yote entandi, na ndiyo maana hata hiyo MONUSCO ya Uvira inaitwa Uvira Fizi, haiitwa MONUSCO Uvira Baraka, hapana, inaitwa Uvira Fizi. Nayo mwijue, hata mimi kama mtoto wa Fizi natumikia na nalite sana kwa ajili ya faida ya Fizi. Mimi mwenyewe kwanza nina nusu yangu kidogo niliinvestir Fizi, ndio kwenye nilikulia, ndio kwenye nilisoma, ndio kwetu nilizalika. Naweza kusahau Fizi au nani atakayenifunza kupenda Fizi zaidi kati ya wamoja ambao wanajitokeza hapo? Lakini vitu vinavyopewa serikali vinapewa vile vile, serikali ataitumishia kwa ajili ya raia wake. Hakuna serikali bila raia. Mimi mwenyewe nikiwa mtoto wa Fizi, mtoto wa Baraka, ndio vile yangu Mfizi, tuko na vile moja. Kwa hiyo maslahi hiyo ya Fizi na ya mairie na ya territoire hipo vile vile moyoni na muroho yangu, ni lazima niitumikie. Lakini mwelewe ya kuwa mimi siko ministre wa territoire tu, niko ministre wa territoire zote na mavile zote za province ya Sud Kivu.
Na sasa namkaribisha Sudi wa Sudi Valente kwa kutuletea habari za michezo. Karibu Sudi.
Asante Bi Bukuru Tantine. Leo katika habari za michezo tuanzie hapa ndani ya mji wa Baraka na taarifa zisemazo kuwa timu nne za daraja la pili tarafani Fizi na mji wa Baraka zikiwa ni pamoja na klabu ya Vese la Victoire, Reve de Kalinga, FCRA pamoja na klabu ya B13 zimesema ziko tayari kwenda kushiriki kwenye michuano ya ligi ya jimbo huko Bukavu ambayo itaanza hivi punde kutimua vumbi. Wameyasema hayo wakati wa kikao kilichoandaliwa siku ya ine ya tariki 23 Mei mwaka 2024 kwenye uwanja wa Lumumba jijini Baraka. Upande mwingine, katibu wa kamisheni la soka kwa vijana tarafani Fizi na mji wa Baraka Bwana Sadiki Kitungano Deni ameanza kuanza kutoa malengo ya kikao hicho, huku vilevile akiomba watu wenye mioyo mema kuwajia na misaada ili timu hizo ziweze kushiriki kwenye michuano ya ligi ya jimbo kwa vijana wasiozidisha umri wa miaka 17 huko Bukavu.
Ndiyo, tulikuwa tumetia kikao ile siku ya ine na saa 8 kamili. Kikao chenyewe kilikuwa kinalenga zaidi zile timu ine zenye zilipita kwenda Bukavu, na zile timu ine kweli zote zilifika, na lengo zaidi ilikuwa juu ya kuyua kama ziko tayari kwenda Bukavu, na zimesema ziko tayari kwenda Bukavu, ila ambacho wanachoomba ni kwa watu walio mioyo mema kujitolea ili kuwapa misaada ya kwenda mbele pale Bukavu, zaidi sana juu ya usafirishaji na tena ni juu ya ulaji, juu ya affiliation. Affiliation pale wanalomba ni dala 100, ni dala 100, na hizo hela zinalombwa kabisa ni mbele ya tariki 6 mwezi wa 6, hizo hela ziwe zilishalipiwa. Ujumbe wangu wa mwisho naweza nikapeleke kwa watu wote wa Baraka tarafani Fizi, tuwe na mioyo mema na tujitoa ili ya kusaidia zile timu zetu ine zilizopita ili zipate kufika pale Bukavu, juu ni faida ya sisi wote watu wa Fizi.
Kwingineko ni kwamba michuano ya ligi ya jimbo iliweza kutimua vumbi siku ya Alhamisi ya tariki 23 Mei mwaka 2024 ambako mechi mbili ziliweza kupigwa kwa Bukavu majira ya saa 7 kamili za mchana. Klabu ya FC Texas waliweza kuwatandika klabu ya FC Mlazo mabao 2-1, na mechi ya saa 9 kamili za jioni klabu ya Chiriri Sport walitoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya klabu ya TP Radi na kwenda hadi kwenye mikojo ya manati ambako klabu ya Chiriri Sport walifanikiwa kufuzu kwenye hatua ya nane bora, hivyo ni kisha kuibuka na ushindi wa mabao 6-5. Na mwisho ni kwamba rekodi ya klabu ya Bayer Leverkusen ya nchini Ujerumani ya kumaliza msimu wote bila kupoteza mechi yoyote ile hatimaye imevunjwa na klabu ya Atalanta ya nchini Italia. Hivyo ni katika fainali ya Europa League iliyopigwa usiku wa kucha siku ya Alhamisi ambako klabu ya Atalanta iliweza kuwatandika klabu ya Bayer Leverkusen mabao 3-0. Ni rasmi sasa klabu ya Atalanta imetoa ubingwa wa Europa League msimu 2023 2024. Bibu Kurtantine, sina la ziada kwenye habari za michezo.
Asante sana Sudi wa Sudi kwa habari hizo za michezo. Endapo msikilizaji unaendelea kujiunga nasi, unasikiliza uchambuzi wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu kupitia mita bendi ya 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa ni habari za kitaifa. Imesimikwa rasmi Jumatano Mei 22 pa Kinshasa ofisi ya mwisho ya bunge la kitaifa. Hivyo ni kisha uchaguzi wa wanamemba 7 wanaounda ofisi hiyo, mkiwemo mpinzani mmoja. Ni akina nani waliochaguliwa kuongoza ofisi hiyo rasmi? Fuateni ripoti aliyotuandalia mwenzetu Baumesadi Francois ndani ya studio.
Ofisi ya mwisho ya bunge la taifa imesimikwa rasmi Jumatano Mei mwaka 2024 mjini Kinshasa, makao makuu ya nchi ya DRC. Ofisi hiyo mpya inaundwa na wanamemba 7, ila mmoja tu kati yao ndiye ametoka kwenye chama cha upinzani. Huyu ni Dominique Munongo, mwandishi makamu ambaye ni kada wa chama cha Ensemble pour la République chake mpinzani Moise Katumbi Chapwe. Wanamemba wanaounda ofisi hiyo ni pamoja naye Dr. Vital Kamerhe wa Kaningini wa UNC ambaye ni spika wa bunge akisaidiwa na Jean-Claude Chilumbai wa UDPS, pia makamu wa pili wa spika wa bunge Christophe Mboso wa CRD. Nafasi ya mwandishi imekabidhiwa Jacques Joly wa muungano wa ANB, huku nafasi ya mwandishi makamu ikichukuliwa naye Dominique Munongo wa Ensemble pour la République. Chimene Polipoli wa AFDCA alichaguliwa kuwa questeur, huku Grace Neema Paininye wa PSR akiwa kama makamu wa questeur wa ofisi ya mwisho ya bunge la kitaifa.
Katika habari za kimataifa tutajielekeza huko nchini Burundi. Serikali ya Burundi imesema kuwa ushirikiano na nchi mbalimbali kutoka barani Ulaya itakuwa ni faida kwa pande zote mbili. Hayo yamesemwa na waziri wa mambo ya nje Albert Shingiro baada ya mkutano na wawakilishi wa mataifa wa Ulaya nchini Burundi ambao umefanyika mjini Bujumbura. Ripoti kamili na Bukuru Elias Daniele kutoka nchini Burundi.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Bujumbura, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Albert Shingiro amesema kuwa ushirikiano kati ya Burundi na nchi za Ulaya utakuwa ni faida kwa pande zote mbili.
Kuva umwaka w'2020 imigenderanire yasubiye kunaguka imeze neza. Ubu rero tukaba turiko turagerageza kwivomera itotahare gusumba.
Tangu mwaka wa 2022 uhusiano ulianza kuimarika, ndio maana tuko tunafanya kila liwezekanalo uimarike zaidi.
Twumvikanye yuko natwe tugiye kubahiriza ibyo twiyemeje, na cyane cyane ibijanye n'intwaro ibereye, ibijanye n'agateka kazina muntu, ibijanye no kubahiriza ingingo zimwe zimwe z'ibintu bijanye n'ubutunzi hano iwacu mu gihugu cyacu c'Uburundi.
Tumekubaliana kuwa tunakwenda kuheshimu kile tulichokubaliana, hasa kuheshimu haki za binadamu na masuala ya uchumi, ingawa ni vitu ambavyo vinafanywa polepole, lakini serikali iko inaweka nguvu katika masuala hayo.
Ivyo rero nk'uko nabibabwiye abaserukizi yuko namwe abavyeyi tuzofasha Uburundi.
Kwa upande wao wamekubali kushirikiana nasi endapo tutaheshimu yale tuliyokubaliana, maana kila upande utaweza kufaidika na mambo mbalimbali, na haya sio mazungumzo ya kwanza au ya mwisho.
Muri rusange rero twayaze neza kandi si ibiganiro vya nyuma, ibiganiro bisanzwe biteguwe muri amasezerano ya Samoa.
Tutaendelea kuzungumza na kujadiliana kati ya Burundi na nchi hizo za Ulaya, na kama kutakuwa na kasoro tutajua namna ya kuzungumza nao ili waliokubali wayatimize.
Tuzoza turabonana buri gihe kugira ngo turabe aho dutejeje imigenderanire yacu hagati y'Uburundi n'ibihugu, hanyuma kandi turonse tubonye harimwo agahaze dushobore guhindura, guhinyanyura gushasha kugira ngo ivyo biyemeje nabo nyene bishobore kuja mu ngiro.
Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Asante Bukuru Elias kwa ripoti yako hiyo. Na sasa katika mji wa Kalemie, Maofisi ya viongozi ya wafanyakazi wa zamani wa makampuni Filtizafe ilifungwa nayo mahakama ya Parke Generale jimboni Tanganyika. Hiyo imekuja kisha utata uliopo kati ya serikali na kamati ya kampuni hiyo, ambako serikali inataka kumiliki rasmi kampuni hiyo. Mwenzetu wa huko Kalemie, Olombo Didier Doctor, kwa ripoti kamili.
Kufuatana na kamisha mkuu jimboni akihusika na masuala ya makao pamoja na udongo Gracie Tambwe, ni kwamba hatua kama na hii ya kisheria inakuwa nafanyika ni kisha mkokotano na uongozi wa kampuni kama na hili ndani ya jimbo la Tanganyika kutokubali swala kugabizi uwanja wa kampuni kama na hii ambao unakuwa rasmi kabisa wa serikali ya Kongo, na hiyo ni kisha kushindwa kabisa kuendeleza kazi na hiyo ijapokuwa kibarua kilichokuwa napelekwa na divisheni jimboni kihusika na masuala ya makao kwa jambo kama na hilo.
Tunajua kwamba Filtizaf ni kampuni moya ya zamani na l'État congolais alikuya naye actionnaire muile kampuni. Kulikuwa wakati moya kampuni ilifunga, na kwa ile hii kampuni balimurudishia yo l'État yenjo alipasha kuibeba mpaka vile makampuni yote kama inaanguka mu faillite, l'État jo anakamataka yo ti mpaka leo. L'État congolais kupitia division provinciale ya habitat alimwandikia bagestionnaire ba Filtizaf bale balikuwa kukichwa njuu ya kubaexpliquer situation yote vile ilikuwa kulikuwa kukokotana kidogo, na kwa yote ile ilibafikisha paka ku justice, bakaenda kuleta bakaanza kusamba, na jusqu'à pale parquet alikamata décision ya kusema tufunge ile mabureau yote ya Filtizaf pour que tubapermettre bale banakuwa kona gérer baende na l'État agérer ye peke Filtizaf parce que itaingia mu domaine privé ya l'État.
Uwanja wa kampuni Filtizafe kwa leo baadhi ya sehemu inakuwa namilikiwa na watu binafsi ambao kwa wamoja walikuwa wananunua kwa ajili ya ujenzi wa manyumba zao na wengine wanakuwa nakaa ndani ya manyumba ambayo ilikuwa ya kampuni kama na hili. Kamisha mkuu jimboni akihusika na masuala ya makao pamoja na mambo ya udongo Gracie Tambwe anaeleza kwamba utaratibu umeshachukuliwa na serikali kwa ajili ya kuona namna gani kutoa suluhu kwa jambo kama na hilo na kulinda hali ya usalama ndani ya jimbo la Tanganyika.
Filtizaf ashaka kugawanya mapango ingine, kuuzisha mapango, kuuzisha manyumba, na tuliinsiste sana kama vile gouvernement provincial ya kusema tuchunge, tukinge, tuchunge ukimya mu province yetu, na kulikuwa mipango mbalimbali balibeba juu ya kusema baone jinsi ya kufanya njuu ishilete fuyo, isilete matatizo kwa banye bale banakuwa nikala mwile manyumba, aone jinsi ya kufanya pour que bamudesinteresse na ile mambo isilete ipite mkimya.
Akihojiwa na Radio Kivu upande huu wa Kalemie kwa ajili ya kutoa mwangaza kuhusu kesi kama na hii, mkuu kiongozi wa kamati ya uongozi wa Filtizafe alikuwa na idea kuzungumza baadaye. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Kupitia ripoti yake hiyo Olombwe Didier Doctor, ndipo tumefikia mwisho wa uchambuzi wetu wa habari asubuhi ya leo. Msomaji wako alikuwa ni Bibu Kuruta Ntini Aldama, fundi mitambo alikuwa Ja Ekala Jaden, nikikutakia kila laheri na mchana mwema. Bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.